J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, wakati mwingine tena karibu sana hapa J&R Mtita TV. News Transfer ndio kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na tunafahamu tupo katika dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa tangu Julai mosi 2025, vilabu mbalimbali vikianza kufanya sajili mbalimbali kwa ajili ya wachezaji ambao watakuja kuwasaidia au kuwafikisha katika malengo yao ya msimu wa mwaka 2025-26 katika michuano ya hapa ndani pia kimataifa. Na kikubwa tukiangalia kwa vilabu vikubwa viwili ambavyo vina mashabiki wengi sana hapa nyumbani, nikimaanisha Young Africans Sports Club, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup, lakini pia makombe mengine ambayo ameyachukua hapa ndani, na pia Simba Sports Club ambaye yeye mwana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hawa ndio ambao wana wafuatiliaji wengi au mashabiki wengi, kwa hiyo tetesi zinakuwa zinawagusa wao kwa ukubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Sasa hapa kilichonifanya niwashe mic ni Young Africans Sports Club, na Young Africans bwana wanampigia hesabu Mtunisia yule daktari ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Young Africans tangu enzi za Nasreddine Nabi na baadaye akafanya kazi na Miguel Gamondi na akaondoka. Sasa Young Africans inasemekana wanapanga kumrudisha. Sasa fahamu kwamba kama ilikuwa imekupita, Yanga jana jioni ilitangaza kumwongezea mkataba wa miaka miwili kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Pacome Zouzoua, ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi cha msimu ujao. Lakini inaelezwa kwamba sio kwa wachezaji tu, bali hata benchi la ufundi nako kuna watu wanashushwa. Lakini nadhani unakumbuka na unatambua kwamba Yanga juzi ilimtambulisha kocha mpya anaitwa Romain Folz, baada ya awali kumtambulisha kiungo kutoka Zanzibar pale anaitwa Abdul Nasir Abdallah maarufu kama Casemiro. Inaelezwa sasa iko mbioni kumshusha mtaalamu kutoka Tunisia ili kuliongezea benchi la ufundi chini ya Mfaransa mwenye umri wa miaka 35. Sasa habari za ndani kabisa zinasema kwamba benchi la ufundi linakwenda kuongezewa nguvu, huku moja kati ya hesabu zilizopo sasa ni kumrudisha aliyekuwa daktari wa viungo anaitwa Yusuf Amir. Lakini kama mfuatiliaji au shabiki wa Young Africans au mdau wa soka kiujumla, nadhani unakumbuka Yusuf Amir alianza kuitumikia Yanga na kufanya kazi na Nasreddine Nabi ambaye aliitumikia Yanga kwa misimu miwili na nusu ya mafanikio, lakini baada ya Mtunisia huyo ambaye Nasreddine Nabi kuagana na kikosi, yeye aliendelea kusalia Young Africans, na hata alipoajiriwa Miguel Gamondi msimu wa kwanza ndipo kocha huyo wa viungo alifikia makubaliano na Yanga ya kuondoka hapo Young Africans. Sasa kitu ambacho kinamrudisha Young Africans inasemekana ni kwamba ubora wake, na tunakumbuka Engineer Hersi msimu huu aliahidi kwamba benchi la ufundi litakuwa ni kubwa zaidi, lakini pia timu yao itakuwa na watu wengi zaidi, nikimaanisha kikosi cha Young Africans ukijumlisha na benchi la ufundi litakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo daktari huyo naye yupo katika mipango ya Young Africans, lakini moja kati ya madaktari ambao wamekuwa wakitumika mpaka sasa na Young Africans kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipata majeraha. Hata Yao Kouassi ambaye ana majeraha hivi sasa, Yusuf Amir ndiye ambaye amesimamia upasuaji wa beki huyo, na mpaka hivi sasa beki huyo anaendelea vizuri. Kwa hiyo daktari huyo mbali na kuondoka kipindi Miguel Gamondi yupo katika timu hiyo, lakini bado alikuwa akiendelea kufanya kazi na Young Africans, baadhi ya majukumu alikuwa akipewa na alikuwa akiweza kuyatimiza. Unakumbuka hata wakati amesimamia upasuaji wa Abu Twalibu Msheri ambaye alipopata majeraha ya goti, lakini upasuaji pia wa Yacouba Songne wakati alipokuwa akicheza kwenye kikosi hicho, na wachezaji wote walirejea katika hali zao kwa haraka. Lakini fahamu sababu za kuondoka kwake, ambacho kilimuondoa Amer ndani ya Young Africans ni baada ya kumalizika kwa mkataba na uongozi kipindi hicho haukuwa tayari kumuongezea mkataba. Na iwapo atarejea kikosini ataungana na kocha mpya anaitwa Romain Folz ambaye ametambulishwa juzi, lakini tetesi zake ulianza kuzisikia kwa muda mrefu sana. Lakini pia ataungana na kocha wa magolikipa ambaye amekuja na kocha huyo anaitwa Majid Mnasria aliyetua na kocha Romain Folz ambaye amewahi kufundisha baadhi ya klabu kadhaa hapa barani Afrika. Lakini kwa taarifa mpaka sasa fahamu kwamba klabu ya Yanga imekamilisha sajili za nyota watano wakiwemo wanne wa kigeni kama Celestine Kua, Mohamed Doumbia, Bala Musa Conte na Lassana Kouma. Mbali na kumwongezea mkataba kiungo Mudathir Yahya, kumshusha Mido Mzenji anaitwa Abdul Nasir Abdallah Casemiro, na jana umeweza kuona Pacome Zouzoua Young Africans wakisema kwamba taabu iko pale pale, anaendelea kusalia kwenye viunga vya wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini fahamu kwamba Yanga inatarajiwa kuanza kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano mwishoni mwa mwezi huu, ikipanga kwenda kule nchini Misri. Lakini kuna taarifa nyingine za ndani kabisa ambazo inasemekana kwamba muda wowote kuanzia sasa Young Africans watamtambulisha Paul Matthews mwenye umri wa miaka 53 kuwa mkurugenzi wao mpya wa ufundi. Kocha huyo ana uzoefu mkubwa sana, kwani amehudumu katika vilabu kama SuperSport United kwa miaka 10 huku akifanya kazi kama chief scout, video analyst na kocha wa makipa. Sasa jamaa ana leseni B ya UEFA. Paul Matthews amekuwa akisifika sana kwa kuvumbua vipaji vikubwa vya soka. Mfano, yeye ndiye ambaye amevumbua wachezaji kama Teboho Mokoena ambaye yuko pale Mamelodi, Modiba na Kekana. Hawa wote wamepita pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ana jicho la mpira. Sasa Yanga pia wamepita naye inasemekana. Weekend hii anatarajiwa kutua Tanzania. Ndio taarifa za ndani vile ambavyo zinasema kutoka kwenye tetesi za usajili. Kwa hiyo Young Africans benchi lao la ufundi kuna watu wapya ambao wanaenda kuongezeka. Kwa hiyo tukae tu tayari kwenye simu zetu, bando liwe tayari tuweze kuona sajili hizi kama zitaweza kutimia, kwa sababu wamekuwa na utaratibu hivi sasa wanatushushia vyuma tu. Mara ya mwisho siku ya jana tumeweza kuona Pacome Zouzoua ambaye alikuwa kwenye headlines akiongezwa mkataba mwingine, ambaye pia tetesi zilikuwa zikimuhusisha upande wa pili wakishinikiza kwa ukubwa kucheza kama mind game kwamba Pacome hana mkataba, lakini Pacome ameongeza mkataba mwingine ndani ya Young Africans. Young Africans bwana, msimu ujao itakuwa ya moto sana kiukweli, kutokana na sajili ambazo wanazikamilisha. Lakini tunangojea kuona pia Simba Sports Club wametu alert kwamba tukae tayari, vyuma vitaanza kushushwa muda wowote. Ni zamu yao sasa, tuone wekundu wa Msimbazi nao wana kitu kipi ambacho kinaweza kikawa kama comeback kwa watani zao Young Africans Sports Club. Endelea kuwa nasi J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, kuweza kupata transfer news. Mimi naitwa Babu Ali. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii on Facebook, Instagram, JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.